Kwambie kitu na Nasri pia naomba nisikilize kwa makini na watu wengine.
Ndio mwisho.
Mara nyingi ukishaanza, nasemaje? Umesikia? Mara nyingi ukishaingia kwenye kubadilisha malengo, hivyo vitu ndo waga vinaumiza zaidi, kwa sababu unakuwa haukuwa tayari kwa ajili ya hicho kitu, lakini umeshift malengo kutokana na labda umeanza vizuri. Kuna baada ya kukaa muda mrefu bila ubingwa, kuna wakati hapo katikati Arsenal walikuwa wanajiona wako katika nafasi ya kuchukua ubingwa, na niliwahi kuambia timu yao bado kuchukua ubingwa, lakini hatukuwa tunaelewana, na pengine nikageuka kuwa adui kwa sababu wao wana feel kwamba kwa miaka kadhaa wamepata Arsenal iliyo bora na wanajiona wako katika nafasi ya kugombea ubingwa, lakini kwa wakati ule kumbuka, walikuwa wamekaa nje ya top 4 kwa miaka 6.
Ndio. Uliwaambia.
Unanipata vizuri? Kwa nini niliwaambia huwezi kutoka kwenye kukosa top 4 miaka 6 ukaenda kuwa bingwa. Hapo hapo kuna City na Liverpool ambao wameset the standard ya Premier League so high. Target yenu ya kwanza inabidi kuwa top 4 kabla ya ligi. Top 4 kwanza, mkishafika huko kwenye top 4, mkisha kuwa tayari mko tunasema nyinyi ni regular kwenye top 4, anzeni kupiga hatua nyingine sasa. Kwa sababu hapo hapo kwenye top 4 kuwa regular itategemea unamaliza nafasi gani? Ya tatu, ya nne, ya pili. Kama unamaliza consistently nafasi ya pili, ubingwa unaokaribia. Lakini kama kwenye top 4 unamaliza wa nne, achana na ubingwa kwanza. Anza kufikiria kupunguza wawili wanaomaliza juu yako. Umeelewa vizuri? Again, Simba amekosa ubingwa.
Kuwaza ubingwa ni hatua ya juu kabisa.
Simba amekosa ubingwa kwa miaka hiyo.
Mitatu.
Huu hapa ni msimu wa 4. Naelewa kwamba wamekuwa na timu bora sasa hivi au wameanza vizuri sasa hivi kuliko hii miaka mitatu iliyopita. Kuna direction ambayo wameipata ni sahihi, lakini wafurahie namna ambavyo timu yao imeelekea kwenye mwelekeo sahihi. Ubingwa haupatikani kwa mechi 9 wala mechi 10. Wako kwenye right direction. Sasa hivi tunasema Simba always ni title contender kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo ina historia ya kutoa vikombe vingi. Ni moja kati ya timu ambayo kwanza ni wa pili kwa kutoa hilo taji Tanzania. Kwa historically huwezi kumtoa Simba na ubingwa. Sentensi ya Simba na ubingwa wakati ligi inaanza huwezi kutenganisha. Utawatenganisha pale tu ligi itakapokuwa imetamatika au mathematically, yani kihesabu michezo iliyobaki na gap la point waliloachwa halifikiki. Kwa naelewa ndoto yao ya kutaka ubingwa saizi kwa sababu wameshakosa kwa miaka mitatu na sio kawaida yao, sio kitu ambacho wamekizoea kwa sababu wametoka kuchukua mara tatu mara nne mfululizo, si ndio? Kwa hiyo they have that dream kwamba wameshazoea katika situation kama hizo.
Yes.
Lakini so far ubingwa haupatikani kwa mechi 9 wala 10. It's okay to dream kwa sababu wanaelekea kwenye right direction.
Yeah.
Lakini safari ya ubingwa bado, kwa sababu mtu ambaye tayari ana set the standard ya ligi, unamuona moto ambao nao umekuja nao, haja drop in standard.
Bado.
Yuko tu pale, inawezekana yuko na shaky performance, lakini the standard bado yuko nayo, na ndio maana imechukua mechi 9 yeye kuruhusu goli la kwanza, imechukua mechi 9 yeye kupoteza mchezo, kudondosha aina yoyote ya alama, imemchukua mechi 9. Kwa hiyo mind you, anaweza akatoka tena hapa ukaja kutafuta mechi 9 zingine au mpaka 10 yeye kuja kudondosha alama nyingine. And possibly inawezekana akadondosha tena hapa. Lakini mara nyingi watu wenye tabia za ubingwa huwaga wana tabia ya kurudi kwa nguvu mara baada ya kudondosha alama. Kwa hiyo hii hapa muda ndo utazungumza. Muda ndo utafanyaje? Utazungumza. Kwa hiyo kwa mashabiki wote wa Simba wana haki ya kufurahia maendeleo ya timu yao, mwelekeo wa timu yao, lakini wasiweke.
Ila kuwaza ubingwa
Sasa shida ni kwamba ukubwa wa Simba huwezi kumtenganisha na sentensi ya ubingwa, lakini kuna namna ambayo wanaweza kupunguza matarajio ili ikikosekana isiwaumize nafsi.
sawa. Yeah.